Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awalu ma nastaftihu maqala bidhikri lhamdi rabbina taala wa nasalu llaha lana li'ana fima tawafaina min alibana thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala pale aliposema innaka la'ala khulqin adhim. Ikhwan, ndugu zangu, ama kipindi changu leo hii kwa idhini yake subhanahu wa subhana kitakuwa kinaenda kwa kichwa cha habari kinachosema afdalul a'shab wal bukhur lifakki sihr wa shayatin, yani mimea iliyo bora na kifukizo kilichokuwa bora cha kuweza kuondosha uchawi katika mwili wa mwanadamu na mashaitani katika mwili wa mwanadamu. Haya ninayaeleza si tu ni maneno yangu, bali ni maneno ya wanawazuoni na watafiti wa tiba za sunna. Wameweza kugundua ni mimea gani kama ukiipata na ukaifanya kuwa ndio bukhuri, yani kama ndio fukizo maalum kwa ajili ya uchawi, kwa ajili ya mashetani, na ukatia kwenye kaa la moto, ule moshi unapokuwa ukipanda, halafu ukajifunika ile shuka, wallahi inaenda kuondosha uchawi katika mwili wako na inaenda kukata nguvu za kishetani katika mwili wako kwa idhini yake la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Amini usiamini, sikiliza hili ninalokuambia. Kama wewe kila siku umekuwa unapiga makelele, unapiga mayowe, unapiga sijui nini, hapa ndipo suluhisho lake kwa idhini yake azza wa jalla. Na haya ninayazungumza kutoka katika kitabu kinachoitwa Tashili lmanafi fi tibbi wal hikam. Tashil almanafi fi tibi wal hikmat. Kitabu hicho kimeandaliwa, kitabu hicho cha mwanachuoni anaitwa Ibrahim ibn Abdurrahman ibn Abi Bakar al-Azraq. Kafanya maraja huko. Kitabu hicho kinaitwa Tashilul Manafi fi Tibbi wal Hikmati almushtamili ala shifai al-ajsami wa kitabu ar-Rahma. Mwanachuoni mwandishi wa kitabu hicho bingwa kabisa, nguli wa tiba za suna, anaitwa Ibrahim ibn Abdurrahman ibn Abi Bakar al-Azraq. Angalia kitabu hicho utaweza kuona haya ninayokuzungumzia. Mwanachuoni huyu anaanza na mimi nianze kukueleza ufunguo wa maisha yako, kifukizo maalum kwa ajili ya kukata uchawi katika mwili wako, kwa ajili ya kukata shetani katika mwili wako, kwa ajili ya kukata uchawi ndani ya nyumba yako, kwa ajili ya kukata na kuteketeza kabisa uchawi ndani ya mwili wako. Ni kujifukiza au kufusha na ule moshi uende kuenea katika nyumba nzima au ndani ya ile nguo ambayo wewe umejifukiza. Mwanachuoni anaanza kwa kusema hivi: يوجد العديد من الأعشاب والبخور الشعبية التي يتم استخدامها من أجل فك السحر، ومن ضمن الأعشاب التي يتم استخدامها من أجل إبطال المفعول للسحر ما يلي. Mwanachuoni anasema hivi, ipo mimea mingi ambayo imepatikana kitaalamu na kielimu zaidi, katika upekuzi, yani ile kuchimba nini tatizo, nini mimea ambayo inaweza ikafanya kuharibu na kuteketeza uchawi kwa njia ya kujifukiza. Ni mimea ipi ambayo inaweza ikafanya kazi kubwa ya kuteketeza mashetani kwa njia ya kujifukiza? Mwanachuoni akasema ipo mimea ambayo inaweza ikafanya kazi kubwa kwa ajili ya kujifukiza na kuweza kuitumia kwa ajili ya kufaki sihri, yani kuteketeza ule uchawi, kuondosha uchawi. Na moja ya mimea ambayo imechukua dhamana hiyo kwa kuweza kujifukiza na kubatilisha uchawi kwa mtu aliyetengenezewa uchawi ni mimea hii inayofuata kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Na hapa nitakutajia mmea mmoja baada ya mwingine, mmea mmoja namna gani unavyofanya kazi zake, wasifu wake, mmea mwingine namna gani ulivyo na wasifu wake, mpaka kwa idadi karibia 10 biidhnillahi tabaraka wa taala, ambayo mimea hiyo sasa nimeikusanya kwa upamoja wake kwa idhini yake la ilaha illallah, nikaiweka katika package hii inaitwa at-tabkhir. Niambie Sheikh Khamis Suleimani, nataka dawa inaitwa tabkhir ambayo itakuweza kukusaidia kwa idhini yake subhanahu wa taala. Sasa mwanachuoni tunaanza, anasema alhaltit, haltiti.
Ni kitu maarufu kabisa, kinajulikana sana haltiti. Anasema bukhuru alhaltiti min akthari naui albukhuri allati yatimu istikhdamiha min ajli takhallusu min assihri. Anasema bukhuri ya haltit ni moja ya bukhuri ambayo inatumika sana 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 kwa ajili ya kujikombolea kutokana na uchawi. Haithu anna lahu raihatun qawiya yuaddi ila harqi aljinni dakhila jismi albashar, kwa sababu haltiti ina uwezo mkubwa wa kuweza kumnyonga shetani, jini yoyote yule aliyopo ndani ya mwili wa mwanadamu, kutokana na ile reha yake, harufu yake ilivyokuwa ni nzito kabisa. Idha tamma istinshaqihi min qibali linsani, wakati kama mtu ataweza kunusa ule moshi wakati ukiwa umefukiza. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama utakuwa umefukizwa hiyo haltiti pamoja na hii michanganyo mingine nitakayokuambia, ukachoma kwenye kaa la moto, wakati huo umejifunika, ule moshi uko unapanda na ukaingia katika pua zako na kupanda huko juu, basi hapo unaenda kumnyonga shetani aliyopo katika mwili wako kwa idhini yake la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lakini pia mwanachuoni anasema idha tamma tanawulu hadhihi al-ashaba kalmashrub yuaddi ila ihtinaq al-jinni aidha. Anasema pia hii dawa ya tabkhir hii hapa ambayo ndani yake kuna huu mmea ambao unaozungumza unaitwa haltiti. Tunasema utakapotumia kutia kijiko kidogo kile cha sukari ukatia katika maji ya uvuguvugu kisha ukanywa, kitendo hicho kinaweza kwenda kumuua jini aliyopo katika tumbo la mwanadamu. Kumbuka, wapo watu wengine matumbo yao ndio imekuwa makazi ya mashetani. Wapo watu wengine ambao matumbo yao ndio imekuwa makabati ya machawi. Mtu huyu tumbo linamuuma kila siku, mtu huyu hata uzazi hana, mtu huyu kila anachokula kwake ni allergy tupu. Yapo mambo kadha wa kadha, watu tumeshehenishwa katika matumbo yetu. Sasa unapotumia tabkhiri hii sambamba ndani yake kukiwa na wasifu wa mmea huu alhaltiti, unaenda kumnyonga shetani yoyote aliyopo katika mwili wako kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika hali ya namna hiyo. Lakini pia mmea wa pili tunasema bukhuru shadhab. Mmea wa bukhur, fukizo linaitwa shadhab. Fukizo hili la shadhab tunasema tuadu bukhuru shadhab wallati yatimu istikhdamiha min ahad anwa'i al-ashjar allati tanmu fi maghrib al-arabi. Anasema bukhuri ya shadhabe ni moja ya mmea ambao unatumiwa sana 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 na Waarabu katika hali ya kumteketeza jini katika mwili wa mwanadamu, lakini pia ni moja ya dawa kubwa sana ya Kiarabu ambayo inatumika sana kuweza kuteketeza uchawi uliopo katika tumbo la mwanadamu. Na mmea huu mara nyingi wa shadhabu unamea katika magharibi ya bara la Arabu. Wayatamayazu biraihatun qawiya, na mmea huu kwa Waarabu unatambulika kwamba ni mmea wenye harufu nzito na kali sana. Tasnifihi fi kutubi tadawi biashabi, na mmea huu shadhabu, bukhuru shadhabu umesifika sana katika vitabu vya tiba ambavyo tiba za kisuna hizi ambazo zinaelezewa kwa vitabu vya aina mbalimbali, kama hiki kitabu ambacho leo hii ndicho kitabu kiongozi kinachoitwa Tashilul Manafi'i fi Tibbi wal Hikma almushtamilu ala Shifai al-Ajsam wal Kitabi Rahma, ambacho ni mwanachuoni nguli kabisa wa tiba za sunna anaitwa Ibrahim ibn Abdurrahman ibn Abi Bakr al-Azraq, ndiye anayaeleza mambo haya mazito kabisa. Kama utaweza kuipata bukhuri hii, tabkhiri hii, basi hii itaenda kumnyonga shetani katika tumbo lako, itaenda kumnyonga shetani katika kichwa chako, lakini pia itaenda kubatilisha uchawi uliopo katika tumbo lako, tumbo ambalo ndilo limekuwa ni kabati ya kuhifadhi chawi za watu. Kwa hiyo kwa ajili ya namna hiyo anasema bitabkhir, mmea huu umekuwa ukitumika kwa kujifukiza. Annahu al-aktharu qawiyya litakhallusu min al-jinni, ni mmea ambao unaweza ukafanya kazi kubwa sana ya kuweza kujiokoa mwanadamu kutokana na majini. Wayatimu wad'ihi ala qit'ati min al-fahmi, na ili uweze kujiokoa nayo ni bukhuri hii shadhab sambamba na haltiti kwa pamoja, unatia katika kaa la moto sambamba na mimea bukhuri zingine nitakazokuja kuambia huku, ili ule moshi uweze kukupata. Nasema watimu tabkhiri biha min ajli qatli aljinni wa takhallusu minha, utaweza kujibukhuria na uweze kumuua jini aliyopo katika mwili wako kwa idhini yake la ilaha illa Allah. Ukiona umependezwa na kipindi changu hiki, naambie Sheikh Khamis Suleimani, na mimi nataka hiyo tabkhir ili niweze kuondosha shida katika mwili wangu kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Lakini kitu kingine, mmea wa tatu tunasema bukhuru ashabatu sidri, mmea wa sidri. Mmea wa sidri nao unafanya kazi ya namna hiyo ya kuweza kumnyonga jini aliyopo katika tumbo lako, kumnyonga jini aliyopo katika kichwa chako, kuteketeza machawi yote yaliyopo katika tumbo lako kwa njia ya kujifukiza. Mwanachuoni anasema bukhuru ashabatu sidri ni mmea wa sidri. Anasema ashabatu sidri min a'shabi allati yatimu istikhdamiha min ajli takhallusu min as-sihri wa min takhallusu min al-hasadi, kwamba mmea wa sidri ni mmea ambao unatumika sana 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 na wataalamu wa tiba za sunna kwa ajili ya kuweza kumkomboa mtu kutokana na uchawi, lakini pia kumkomboa mtu kutokana na hasadi. Kwa mtu ambaye alihasidika, mmea wa sidri unafanya kazi kubwa katika hali ya namna hiyo. Kama annahu yujadu min an-naw'ani naw'u yuhibbuhu al-jinnu wa naw'u ukhra yahrubu minhu al-jinni. Sema kama jinsi ambavyo sidri ziko aina mbili. Kuna mmea wa sidri ambao unapendwa sana na majini na kuna mmea wa sidri ambao unakimbiwa sana na majini. Sasa ambao mmea huo wa sidri uliotumika katika package hii ni ule ambao unaokimbiwa na majini, na hapo majini hawawezi kukaa katika mwili wako, katika kichwa chako, sijui makata, bedui, sijui jini kibwengu, sijui jini nyoka, sijui jini Masai, sijui jini makata, sijui jini mlima, na majini wengine waovu. Kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala utaenda kuwaondosha kwa kutumia dawa hii inaitwa Tabkhir. Kwa mchanganyiko wa mmea wa sidri, kwa mchanganyiko wa bukhuru shadhab, kwa mchanganyiko wa bukhuru ya haltit, tunaenda kufanya mazito kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Naambia Sheikh Khamis Suleimani, na mimi nataka dawa hiyo ya tabkhir. Lakini kitu kingine cha nne kilichopo katika dawa hii ambayo tunaenda kuwateketezea majini na machawi, tunasema almisku, miski, miski ya unga ile. Anasema almisku min ashhar anwa'i al-aturi allati yatimu istikhdamiha min qibali al-arab al-ama. Bukhuri ya miski ni ambayo imeweza kutumika sana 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 na ni moja ya uturi ambayo inatumika na Waarabu kwa muda mrefu sana sana sana. Wa yu'addu min aghla wa ajmal anwa'i al-aturi allati yatimu istikhdamiha fi watani al-arabi, na imetambulika kwa miski ya kwamba ni aghali na ni nzuri na ni uturi ambayo unapenda kutumika sana katika miji ya Kiarabu kwa ajili ya kuteketeza uchawi, kwa ajili ya kuteketeza mashetani katika mwili wa mwanadamu. Wayatamayazu biraihatin qawi, lakini pia miski inatambulika kwa jinsi ilivyo, ina reha iliyokuwa nzito pindi inapokuwa imechomwa katika moto, katika hali ya namna hiyo. Walakinahu fi nafsi alwaqti ya'mal ala takhallusu min aljinni, lakini pia anasema hii miski katika muda ambao utakapoweza kuichoma miski ina uwezo mkubwa sana wa kuweza kumuua na kumnusuru mtu kutokana na majini. Wakadhalika yusaidu ala tardi aljinni min albaiti, lakini pia miski ina uwezo mkubwa wa kumfukuza jini katika nyumba ya mtu, wa min alinsan, na hata katika mwili wa mwanadamu. Katika hali ya namna hiyo, miski nayo ipo katika package yangu hii. Kwa hiyo humu tumeshakwenda kugundua kwamba ndani yake kuna miski, ndani ya package hii kuna ashabatu sidri, ndani ya package hii kuna bukhuru shadhab, ndani ya package hii kuna bukhuru haltiti. Tunaenda kumuua shetani yoyote aliyopo katika mwili wako kwa kutumia kujifukiza tu, lakini pia tunaenda kuteketeza uchawi wowote uliopo katika mwili wako kwa njia ya kujifukiza kwa idhini yake la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ama kitu kingine cha tano kilichotumika katika dawa hii ambacho ndicho tutaenda kufanya ndio fukizo letu kwa ajili ya kumteketeza shetani yoyote aliyopo katika mwili wako, lakini pia kwa ajili ya kumuua uchawi wa aina yoyote ile, wahirizi wa kitu gani, tunasema babunjin.
Kuna mmea ambao ni maarufu unaitwa babunji, na babunji hizi mara nyingi sana huwa zinatumika kama mboga, zinauzwa hata masokoni huko. Katika mji wetu wa Dar es Salaam ukienda pale Kariakoo utakuta babunji zipo nyingi sana. Tatizo tu kuzitambua kwamba ndio hizi. Hasa ile inakaushwa, inasagwa, inapatikana unga wake, ambao unga wake nao umechanganywa humu sambamba na hiyo michanganyo mingine nimeyokwisha kukueleza. Sasa babunji inafanya kazi gani? Tunasema aidha tuadu ashabatu babunji min ashab allati yatimu istikhdamiha min ajli ibtali amali sihri wa fakku. Anasema babunji imetumika muda mrefu na zama na zama za wazee katika hali ya kuweza kuitumikisha kubatilisha uchawi na kuondosha kabisa katika mwili wa mwanadamu. Wakadhalika tustakhdamu min ajli takhallusu min alhasadi, lakini pia babunji inafanya kazi nzuri sana kabisa ya kumwokoa mtu kutokana na hasadi. Mtu aliyehasidika unamuokolea kupitia babunji. Lakini pia kitu kingine, haithu annahu ya'mal ala khuruji aljani min aljasadi albashar, hata hivyo babunji inafanya kazi ya kumuondosha jini katika mwili wa mwanadamu. Wadhalika an tariq alistihmam, na hapo watabkhir, unaweza ukaitumia kwa kuogea au katika hali ya kuweza kujifukiza. Katika hali ya namna hiyo tunaenda kutokomeza uchawi katika mwili wa mwanadamu, tunaenda kuteketeza mashetani wote waliopo katika mwili wa mwanadamu kwa kutumia babunji, kwa kutumia miski, kwa kutumia ashabatu sidri, kwa kutumia bukhuru shadhab, kwa kutumia bukhur haltit, ambazo zote zimefanywa mchanganyo katika package hii ambayo inaitwa tabkhir. Naambie Sheikh Hamisi Suleimani, na mimi nataka at-tabkhir ili niweze kwenda kujifusha kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Ama mmea wa sita ambao umetengeneza mjumuiko wa tabkhiri hii ambayo leo hii ndio zawadi yangu kwako, tunasema ni bukhuru qistil hindi. Ni bukhur inaitwa qistil hindi. Qistil hindi hii inaenda kufanya kazi kubwa pia ya kuweza kuondosha machawi na mashetani kwa njia ya kujifukiza. Mwanachuoni huyu anaitwa Ibrahim ibn Abdurrahman ibn Abi Bakar al-Azraq, anazidi kuyaeleza haya katika kitabu chake kinachoitwa Tashhiri al-Manafi'i fi Tibbi wal Hikmati al-Mushtamilu ala Shifai al-Ajsami wal Kitabi al-Rahma. Anaeleza kwamba mmea wa qistil hindi unafanya kazi kubwa sana ya kuteketeza uchawi katika tumbo la mwanadamu au katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo kwa wale wenye nuksi, mikosi, sijui hawapati kazi, jifukize kwa fukizo hili ambalo ninalokuja kuletea kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Sasa bukhuru qistil hindi inafanya kazi gani? Hebu sikiliza wasifu wake nayo. Anasema min akthar al-a'shab allati yatimu istikhdamiha min ajli tard al-janni wa takhlis min as-sihr huwa bukhuru qist al-hindi. Anasema miongoni mwa mimea ambayo ni mujarabu sana sana sana, mwanadamu hatakiwi kuikosa kwa matatizo yake ya uchawi, kwa matatizo yake ya mashetani, basi asikose kutumia hiyo qisti al-hindi, kwa sababu yenyewe tatrudul janni, inamfukuza jini katika mwili wa mwanadamu, watakhalusu mina sihri, inamtakasa mtu, inamwepusha mtu na uchawi aliyorogelezewa, aliyotupiwa, nuksi zote zilizopo katika mwili wake zitamuondoka kwa sababu tu umeweza kujifusha mmea wa qisti al-hindi. Katika hali ya namna hiyo tena mwanachuoni akasema kama anna algannu, kama annahu qad athbatat fa'iliyatin kabira fi takhallus min as-sihri wal masi, kama jinsi ambavyo kitaalamu na kielimu mmea huu wa qistil hindi umeugundulika ya kwamba una uwezo mkubwa sana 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 wa kumwokoa mtu kutokana na uchawi na kumwokoa mtu kutokana na masi. Masi ni kupatwa na sheitani. Masi sheitani, kupatwa na shetani, awe ni shetani mahaba, awe ni shetani maimuna, makata, kibwengu, sijui jini nyoka, jini masai, sijui jini mlima, jini bahari, sijui jini jabari, sijui jini vitu gani. Wote hao madamu wanaingia katika mwili wa mwanadamu, hao ni mashetani. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema inna shaitana yajri min ibni adama majra dami, kwamba mashetani wanaweza kumuingia mwanadamu na kumtembea mwili mzima kupitia mishipa ya damu. Kwa hiyo kama shetani yoyote ameingia, kwamba kuna jini ameingia kwenye mwili, huyo ni shetani mpaka kwanza aslimishwe, atoleshwe shahada, ndipo aambiwe sasa kuingia katika mwili wa mwanadamu usirudie tena, kwa sababu hiyo ni amali ya kishetani.
Kwenda kuwateketeza, tumia hii Qistil Hindi ambayo ndani yake nimeiweka katika package hii. Kwa hivyo humu utaona ubora namna gani nilivyokusanya ubora juu ya ubora. Qistil Hindi iko humu, halafu babunji unga wake upo humu, halafu miski unga wake upo humu, lakini pia bukhuru ashabatu sidri iko humu, tena sidri ambayo inayokimbiwa na mashetani na majini, hawakai katika mmea huo, ingawa upo mmea mwingine ambao mashetani na majini wanaupenda kukaa sidri hiyo. Lakini pia ndani ya package hii kuna mmea unaitwa bukhuru shadhab inapatikana ndani yake, lakini pia kuna haltiti nayo iko ndani yake. Kwa hiyo ni mimea takriban 7 biidhnillahi tabaraka wa taala, na mingine mitatu ambayo utakuja kueleza siku nyingine ijayo kwa idhini yake subhanahu wa taala, ambayo nayo nitakupa wasifu wake, nayo ipo ndani humu. Takriban mimea 10 maalum kabisa kwa kuweza kuteketeza machawi na mashetani waliopo kwako kwa kutumia kujifusha tu. Wallahi utaona maajabu makubwa. Tumia Tabkhir. Naambia Sheikh Khamis Suleiman, na mimi nataka hiyo Tabkhir niweze kuondosha shida katika mwili wangu. Ikhwan, ndugu zangu, ama hii ilikuwa ni kipindi changu kizuri kabisa ambacho nimekufikishia. Hujapata kusikiapo namna hii ambayo iliyo ni rahisi kabisa, yani kwa wale wenye kuogopa dawa chungu, basi wewe jifukize tu, hii inakuondoshea taka zote katika mwili wako, nuksi, mikosi. Kama umezikwa kaburini, umezikwa njia panda, umezikwa mapangoni, umegongelezewa kwa msumari kwenye miti mikubwa, sijui umetungikwa hewani unaning'inia, sijui umezikwa kwenye kisima, sijui labda umechomwa kwenye moto, sijui umefanywaje, na taka zote umechukuliwa nguo zako, kivuli chako, sijui nywele zako. Kwa kujifukiza utaenda kuondoa takataka zote za uchawi katika mwili wako, lakini pia utaenda kuondoa mashetani wote waliozalika kwa sababu ya uchawi kutengenezwa kwa ajili yako. Biidhnillahi tabaraka wa taala. Naambia Sheikh Hamisi Suleimani, na mimi naitaka hiyo Tabkhiri. Biidhnillah takuelekeza na utajua namna gani ya kuweza kuipata popote pale Tanzania, mkoa wowote, lakini popote pale nchini Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na Afrika kwa ujumla, South Africa, walioko Asia, Amerika na kwingineko kote huko, nitakufikishia hii ni sadaka yangu kwako kwa idhini yake la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Minna dua wa min Allahi alijaba. Sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa dua, na kwake yeye Mwenyezi Mungu ndiko kunakotoka majibu. Hivyo tarajia kwa kutumia dawa hii unaenda kuondosha shida zako kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Ikhwani, nikuage kwa leo niseme dumu fi raayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.